Jitahadharishe, hakikisha uwa uko na kitu hiki ndani ya gari yako, una spray, unapanguza na kitambaa, unatupa. Maeneo haya ndo maeneo ambayo wana ataki sana baadhi ya watu ambaye wana magonjwa haya. Wanatembea sehemu mbalimbali, wanatembea kwenye parking lot ambao kumepakwa magari. Mtu akishajitambua ana ugonjwa huu, anafanya makusudi. Baadhi yao wanachukua, wanajipaka kwenye mikono, anakuja anagusa maeneo haya, anagusa humu. Kwa hivyo wewe kama driver, kama mtu ambaye unataka kupanda kwenye gari, kama ni passenger, driver kama kasahau kupanguza, basi tumia mkono wako hivi, usikamate. Tumia mkono wako hivi, fungua mlango wako kwa staili hii, ili ufanye nini? Uepukane na kugusa ile sehemu. Na ukifanya hivyo, mkono jaribu kuukunja hivi, ili uepukane na vitu ambao visiokuwa sahihi. Kwa wakina mama mna mitandio, na ni vizuri sana wakina mama wa Kiislamu mtumie nikabu kwa ajili ya kufanya social distance. Na kama hauna ulazima wa wewe kutoka na kuenda sehemu, tafadhali baki nyumbani. Watoto waziwie ndani. Usiruhusu mtoto atoke ndani ya nyumba. Usiruhusu mtoto aende sijui naenda kucheza sport, naenda kucheza mpira, naenda kufanya hivi, naenda kwa marafiki zangu. Hakuna. Watoto wakae ndani ya nyumba. Ni muhimu sana na ni faida kwa kila mtu kwenye jamii. Hapa nazungumza na Waafrika wenzangu popote pale ulipo mnaozungumza lugha ya Kiswahili. Jitahadharishe ukitoka nje, gari yako ukiiweka, usikuje tu ukakurupuka ukafungua mlango ukaingia, kwa sababu wanatema mate kwenye mikono yao, wanakuja kupaka, wanapaka sehemu hizi, wanapaka sehemu ambao wanajua kabisa ni lazima wewe kuguza. Wakienda masokoni wanapaka nyuma trunk, wanajua kwa sababu ukija wewe lazima utashika pale, utafungua, wanapaka mle ndani. Kwa hivyo jitahadharishe, hii ni muhimu sana kuwa nayo kwenye gari. Jitahadharishe saa zote kuwa nayo kwenye gari. Ni jambo moja muhimu ambayo inasaidia kwa mambo mengi kupanguza na kuepusha. Kama ikiwa hauna hiyo, asubuhi ukilala, kuna wengine wanatembea kwenye madriveway, wanatembea kwenye mitaani, wanafanya hivyo usiku wakishajitambua. Maksudi tu mtu anasema siwezi kuondoka mimi peke yangu, lazima niwe na wafuasi ambaye nitakao waambukiza kama jinsi ambao mimi nimeambukizwa na mtu mwingine. Kwa